Na tukielekea katika kaunti ya Taita Taveta, gavana wa kaunti hiyo John Mruttu ametoa wito kwa wakazi wa kaunti hiyo kuhakikisha kwamba maeneo ya makazi yao ni masafi. Akizungumza wakati wa zoezi la kusafisha mji wa Voi mwishoni mwa juma, Gavana Mruttu amewataka wakazi hao kuzingatia usafi hasa wakati huu ambapo kumetangazwa kuwepo kwa mvua ya El Nino kwa kutotupa taka ovyo ili kuzuia mitaro ya maji machafu kuziba na kuleta madhara wakati wa mvua hiyo. Wakati huo huo, mbunge wa Voi Jones Mlolwa ameiomba serikali ya kaunti hiyo kutopeana leseni za biashara katika maeneo yote yaliyo wazi na badala yake kufanya maeneo hayo kama maeneo ya kupumzika. Wakati huo huo, mbunge huyo ameiomba serikali ya kaunti hiyo kuhakikisha kwamba zoezi hilo linafanyika kila baada ya wiki 2 katika kila miji mikuu ya kaunti hiyo katika hali ya kuona kwamba wakazi na wafanyabiashara wanaendelea na shughuli zao katika mazingira safi. Shughuli hii hufanyika ulimwengu mzima kila wiki ya tatu ya mwezi wa 9 kila mwaka.
Kile ambacho tunafanya hivi leo hapa ni kuzindua, ni ishara, lakini isiwe kwamba mitaa yote tuangojea mpaka mbunge, mpaka gavana, mpaka MCA aende ndio tuweze kufanya usafi.
Tunaweza kulaumu kwamba wafanyabiashara wanaweka materials zao kila mahali, lakini sinafikiri wengine wanapewa license na council pia. Kwa hivyo county government pia iangalie mambo ya kupeana license kiholela, mambo ya kupeana mahali. Tukiona mahali iko wazi wanapeana, mtu aweke kibanda, aweke nini, hiyo naye iweze kukoma kama tunataka tuwe na mazingira masafi.